By the way, tumekuwa na kama wiki mbili tukiwaambia watu kwamba tutakuwa na Mheshimiwa Nape Nauye ambaye yeye ni waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Kama unakumbuka Jumatano tulikuwa na Baraza la Sanaa la Taifa, tulikuwa na Malegesi, tulikuwa pia na katibu mkuu, tukawa tunajaribu kuzungumza vitu vingi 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 sana.
Very true.
Karibu sana mheshimiwa.
Nashukuru sana, asante sana.
Vijana wengi sasa hivi wanategemea kusikia vitu vingi zaidi kutoka kwako, hasa upande wa sanaa ya muziki, kwa sababu takwimu hazikutoka rasmi, lakini wanasema katika nyumba tatu ambazo unaweza kupita, nyumba mbili zina wasanii, na unaweza kukuta sio wasanii wa kuimba peke yake, wapo wa maigizo, wako wa nini. Kwako ni changamoto ipi ambayo unaiona sana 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 kwenye sanaa tangu umekabidhiwa wizara hii?
Kwanza kama ulivyosema ni kweli kwamba sasa nimekuwepo katika wizara hii kwa karibu mwaka, na hata kabla ya kuwa katika wizara hii nimekuwa nikijihusisha na shughuli za vijana, kwa sababu kama katibu mwenezi, kama mwanasiasa kijana, ninayajua mambo yanayowaleta vijana. Na niseme kwamba mziki wa Kitanzania unakuwa sana, na ukuaji wake pengine unatisha hata majirani zetu, kwa sababu wanauona. Zunguka Afrika Mashariki, zunguka Afrika, utausikia mziki wetu, na umeanza kupenya soko la kimataifa, na mziki wetu umeanza kuingia hata kushindanishwa na kupata awards mbalimbali. Huu ni ushahidi kwamba mziki wetu unakuwa. Jambo la haraka kabisa ambalo naweza kulisema kama waziri mwenye dhamana ya tasnia ya sanaa ambayo muziki katika nchi yetu ni kuwa na sheria ambazo sio rafiki kwa mazingira, mahitaji na wakati tulionao. Sheria na taratibu ambazo sio rafiki kwenye ukuaji wa sanaa, kwa wasanii wenyewe, kwa muziki wetu, sheria ambazo kwa kweli sio rafiki kabisa, zimepitwa na wakati mno kiasi kwamba zinazuia ukuaji mzuri wa tasnia yetu ya muziki.
Very true.
Sheria hizi hazilingani na mahitaji tulionayo. Sheria hizi hazilingani na kasi ya ukuaji wa muziki tulionao. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, hii ndio changamoto kubwa kuliko zote. Ukirekebisha hii, ukaimaliza hii, unakuwa umeshughulikia changamoto zingine nyingi ambazo wengi wanazitaja, lakini ni matokeo ya kuwa na sheria mbovu. Ukizirekebisha hizi, hayo mengine yote yanayotajwa yatatibiwa na mwarobaini unaoitwa sheria nzuri.
Na mchakato wa kubadilisha hizi sheria utachukua muda gani?
Kimsingi natamani sana nikimbizane nao, ili ikiwezekana tunapokwenda kwenye bunge la bajeti la mwezi wa 7 tuwe tumezimaliza nyingi. Nilipoingia nilikuta tayari sheria ya habari ilikuwa imeshafikia mahali fulani, nikasema niisukume niimalize. Sheria na sera za michezo imeshafika mahali pazuri. Sanaa ilikuwa bado imeachwa, hata takwimu zake. Nimekuja kushtuka mchango wa sanaa ya Tanzania kwenye uchumi wa nchi yetu ni mkubwa mno kiasi kwamba hakuna mtu alikuwa anauthamini kwa sababu ulikuwa haujumlishwi, yani hakuna mtu anautengenezea tathmini. Napozungumzia sheria mbovu, kwa mfano leo tuna sheria ambayo inazuia matumizi ya kazi ya sanaa kama huna kibali na kama yule mwenye ile kazi hapati chochote, lakini unamkamata mtu ana kazi feki ya milioni 5, unampeleka mahakamani, anapigwa faini ya 200,000. Sheria hii ni ya kipuzi kabisa. Lakini nchi yetu hii ina sheria, mfano vyombo vyetu vya utangazaji vipige local contents kwa 60%. Sasa imejumlisha local contents mpaka vipindi vya mtaani, vipindi vya kurekodi vya kawaida. Wenzetu South Africa wamefikia mahali local content ya muziki kwenye vyombo vyao lazima upige kwa 90%. So sisi kwetu hapa 60% na hakuna chombo kimefikia. Sasa na ukiwauliza wanakuambia ni kwa sababu local content ya kwetu imetafsiriwa Kwamba ni local content inahusisha mziki, inahusisha taarifa za mtaani, inahusisha kila kitu. Sasa wanajificha kwenye kichaka kinaitwa gharama za kuzalisha local contents, lakini ukizitenganisha local contents za zile ambazo wanatakiwa wakazalishe vipindi na local contents ya muziki ambao tayari inapelekwa kwenye studio, inapelekwa kwenye redio au TV ikiwa imeshazalishwa, hii hakuna gharama. Kwa hiyo huyu hata ukimwambia 80% hana excuse ya kujificha, lakini sheria imeacha wazi. Leo kuna uwezekano mkubwa ukawa na msanii ana jina kubwa sana, lakini mfukoni hana kitu. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba anafanya kazi ya sanaa ili impe chakula, sio ili impe maisha na imwezeshe kufanya kazi nzuri zaidi. Vyombo vya fedha tulivyo navyo leo havitambui kipato kinachotokana na kazi ya sanaa. Matokeo yake nini? Leo unaweza ukawa na mwanamuziki akienda benki kukopa haaminiki. Kwa nini? Kwa sababu hakuna sheria inayodefine kipato chake. Sasa ukishakuwa na sheria, sheria ikasema, kwa mfano sheria ikalinda ringtones. Kwa mfano leo hapa kwetu ringtones, wenye makampuni ya simu wanachukua 70% na kitu, msanii anapata 10% na kitu. Marekani mwenye kampuni ya simu anachukua 20%, ile 80% iliyobaki wanagawana msanii na kampuni ambayo ina mdhamini. So tukishafikisha mahali tukaweka legal framework
Okay.
Mm.
ambayo itakuwa ina uwezo wa ukiangalia unasema msanii A kwa mwezi ana uwezo wa kupata milioni 30.
Mm.
Ukishaweka hili sheria ikamlinda akapata hicho, maana yake ni moja tu, vyombo vya fedha vitakuwa na uwezo wa kumwamini kwamba huyu hata tukimkopesha mwisho wa mwezi anapata milioni 30, ana uwezo wa kurudisha hela yetu. Kwa hiyo ukifanya hivyo unakuwa umefungulia mlango wa capital, mtaji, kwenda kwenye kazi za sanaa.
Kweli.
Na matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba utaboresha kazi za sanaa. Shida ambayo tunayo leo ni kwamba kazi ya sanaa ambayo inatakiwa izalishwe kwa milioni 20 inazalishwa kwa milioni 2.
Do.
Kwa hiyo ubora wake utakuwa mdogo tu.
Mm.
Nenda kwenye filamu zetu, nenda kote, ana act yuko sebleni, anaenda chumbani, anaenda jikoni, anarudi hapo hapo. Sasa ukifanya hivyo matokeo yake nini? Matokeo yake haziwezi zikashindana nje.
Kweli.
Kwa nini leo watu wetu ambao wanaanza kuinuka, angalia quality za video zao, angalia quality za mziki wao, unaona huyu angeongezewa uwezo kidogo, akapata lightings za kisasa, akapata kamera nzuri za kurekodi za kisasa kwa mazingira yetu haya haya, kwa sababu leo wasanii wetu wa muziki wanakwenda Afrika Kusini. Kwa nini? Kwa sababu ya vifaa vizuri, mazingira mazuri. Lakini naamini mimi sisi hapa tuna maeneo mazuri ya vivutio vizuri vya kurekodia vizuri sana, lakini hatuna production facility nzuri hapa. Why? Kwa sababu watu hawaoni huo umuhimu na pesa iliyopo katika sanaa. Wanaona sanaa kama burudani. Sasa ndio maana nasema lazima mrekebishe sheria, tufike mahali sanaa isiwe burudani, sanaa iwe ni kazi ya kuzalisha ya kiuchumi, na ambayo ukiuliza leo nenda Nigeria, unajua filamu ya Nigeria ina contribute uchumi wa Nigeria kwa nafasi ya pili baada ya mafuta yao.
Yo.
Kwa hiyo hata sisi hapa tunaweza, kama kazi zetu zinaweza zikaenda Kongo, zikaenda zikazunguka nchi sita zote za Afrika Mashariki, zikaenda Afrika Magharibi, zikaenda Ulaya, zikaenda wapi, kwa nini zisichangie kwa sehemu kubwa? Na kama ulivyosema, takwimu ukizisikiliza, hata mimi nilipozisikia sikuamini. Nikatuma tena watu wakafanya tathmini, wakaniletea takwimu, sikuamini. Mchango wake ni mkubwa sana, lakini hautambuliki. Kwa nini? Kwa sababu sheria imenyamaza.
Mm.
Do.
Leo nenda uone matatizo wanayopata COSOTA kwa mfano, ni tabu kubwa. Hata BASATA ambao ndio baraza ambao liko chini yangu mwenyewe, not friendly that much, labda nikitumia lugha, yani sio rafiki kihivyo kwa Kwa msanii.
Mm.
Msanii anakutana na BASATA zaidi anapotakiwa kufungiwa mziki wake, anapotakiwa kuonywa, anapotakiwa kupewa adhabu.
Yeah, kweli.
Lakini nataka sheria zifikishe BASATA mahali BASATA wawe walezi wa msanii. Sasa hivi wakiamua kuwa walezi akina Mwingereza na mwenzake ni kwa mapenzi yao, lakini nataka sheria iwalazimishe kwamba wao si polisi, wao ni wazazi wanaotakiwa kulea na kunecha kazi hizi za sanaa. Nenda baraza la nenda bodi ya filamu. Nao wasionekane tu wakati wa kufungiana, waonekane wakati msanii anaanza kukua, anaanza kuwa, anaelekezwa, anapelekwa hapa, anapelekwa hapa, anapelekwa pale. Tukishafika huko, ndio maana nasema changamoto kubwa kuliko zote, mfumo sio rafiki wa kuifanya sasa sanaa yetu itoke hapa ilipo ipige hatua mbele.
Ai, unasikilizia XXL ya Clouds FM. Kwenye BASATA kuna maswali mengi sana ambayo watu wana click kwenye vichwa vyao. Miongoni mwa maswali ambayo watu wanajiuliza ni kwamba BASATA pia huwa mara nyingine inasimamisha au inazuia wasanii fulani au nyimbo fulani kutochezwa. Sheria ikoje? Unasikiliza XXL, tukirudi tutakuwa na majibu pia. Tuko na Mheshimiwa Nape Nnauye, mimi ni Askofu TZA, niko na Sudi Brown.
Ai, baada hapo mnipe chance na mimi niulize swali and then Kennedy aulize, au sio?
Konki. Nasema ni konki. Makonki mawili. Tuna maswali makonki mawili.
Ai, asante B12, bado tunaendelea na tulikwambia tuko na Mheshimiwa Nape Nnauye. Leo ni Ijumaa na of course tukiwa tunaelekea mwishoni mwa mwaka 2016, kuna vitu vingi ambavyo tunavipitia, tuna review matukio makubwa kama matukio ya kufungiwa kwa Nay wa Mitego, unakumbuka eh? Singo yake ile ya pale kati. Tunakumbuka pia Snura kwa mwaka huu, mwaka jana
Mwaka huu.
Mwaka huu.
ile chura eh?
Ya, na alifungiwa na wizara ile. Alisimamishwa na wizara, maana alitakiwa awe na cheti cha BASATA, akatakiwa kuwa na, ilikuwa ni cheti na nini?
Eti hapo hao yamejiandikisha, sijui kulikuwa kuna masharti mengi haya yamesajiliwa.
Amesajiliwa.
Sasa kuna vitu watu wanajiuliza kwamba BASATA inawezaje kumfungia mtu ambaye hajajisajili? Yaani kwa mfano Sudi Brown, wewe una nyumba, unawezaje kumfukuza mtu ambaye hakai kwenye nyumba yako? Na mara nyingi tunasikia kwamba BASATA anapomfungia mtu, sharti la kwanza ni lazima kwanza mtu akajisajili. Sasa unajiuliza huyu mnamfungia hajajisajili, hii ikoje? Mheshimiwa Nape.
Kwanza niseme kwamba BASATA kwa mujibu wa sheria ya nchi ndio waliopewa dhamana ya ndio maana inaitwa Baraza la Sanaa la Taifa, kuangalia ukuaji wa sanaa. Na katika ukuaji wa sanaa, wazungu wanaita ni soft power. Ni nguvu ambayo inaweza ikajenga taifa au ikalibomoa taifa, ikalibomoa katika maadili yake, ikalibomoa katika ukuaji wake. Kwa hiyo wamepewa dhamana kwa mujibu wa sheria. Sasa lakini hoja yangu hapa ni kwamba dhamana ile iko pale pale, lakini namna pengine wanavyo operate ndio hiyo nikasema haiko friendly sana, ndio maana unaikuta ina malalamiko mengi. Lakini kuna issues kama ya Snura na Chura. Walifungiwa na BASATA na bodi ya filamu. Na kimsingi ni kweli kwamba ile video walioitengeneza iliyokuwa inaendana na wimbo wa Chura ilikuwa mbovu sana kwa maadili ya nchi, na hata Watanzania walipiga makelele, wakafungiwa. Alipofungiwa nikamuita ofisini kwangu, ndio niliyosema sheria ilitakiwa kuwa friendly, ifanye vyombo vinavyosimamia viwe walezi zaidi kuliko kuwa polisi wa kuchapa viboko. Kwa mimi nikachukua dhamana ya ulezi, nikamuita ofisini, nikamwambia Snura, ulikuwa una maana gani ulipotunga wimbo? Akanieleza, nikamwambia lakini video na wimbo havifanani. Badala ya kukufungia moja kwa moja, unaweza kwenda kubadilisha video yako? Akasema ndio. Nikamwambia nenda ukabadilishe. Akaenda akabadilisha, akaleta, tukaipitia, tukawapelekea bodi. Bodi ya filamu walikuwa bado na maneno nayo, lakini mimi kama waziri, kama mzazi, na dhamana ya kumruhusu, na nilimruhusu mimi. Alikata rufaa kwangu, nikamwandikia barua ya kumruhusu. Wakapiga kelele, Chura akafunguliwa. Lakini ukiangalia ile video ya pili aliyoitoa ina maadili fulani, na hapa lazima tusifike mahali tukaruhusu jamii yetu ikavurugika, ikavurugwa kwa kuruhusu maadili yasiyofaa. Kwa hiyo na mimi hoja hapa ni kwamba BASATA wana mamlaka ya kufanya wanayofanya na sheria inawaruhusu kufanya wanachokifanya, lakini Tunaweza tukatengeneza mfumo ambao kabla ya kuadhibu, kabla hata haijaenda hadharani, tuna uwezo sisi wa kukaa naye na kumshauri. Ndio maana nikasema BASATA lazima iwe na mfumo ambao inamshauri msanii kabla hajaenda. Kwa mfano, kulikuwa na kelele ya mziki wa Mwana FA, ule wa Asanteni kwa Kuja. Video yake ilikuwa ina kelele kwamba isipigwe mchana, isipigwe hivi. Lakini swali langu lilikuwa rahisi sana. Mpaka Mwana FA anakwenda ana rekodi video, anaiedit, iko tayari kuingia sokoni, BASATA mko wapi? Imeshaingia sokoni ndio mnakimbia kwenda kuzuia. Mlikuwa wapi? Lazima mtengeneze sasa sheria na mfumo ambao huyu anapotaka kutengeneza video yake, script yake, ana uwezo wa kuja kwenu mkakaa, mkamshauri, mkamwambia script yako nzuri, lakini kuna tatizo hapa na hapa na hapa na hapa, rekebisha, ili tusimuingize kwenye gharama za kutengeneza video halafu tunakwenda kuifungia. Mimi kwangu sioni kama ni ina tija. Na ndio maana Waswahili wakasema bora kinga kuliko tiba. Mnakuja kutibu baadaye. Na mimi ninajua Snura na mziki wa Chura kabla ya kufungiwa haukuwa that much popular. Ulipofungiwa ukawa maarufu kuliko hata ilivyokuwa. Kwa hiyo sasa nikaambia okay, mlicho save ni kitu gani? Mimi waziri nilikuwa sijauona ule mziki. Ulipofungiwa ndio nikapata interest ya kusema hivi huu mziki ukoje? You see, sasa wako wangapi wa aina yangu? Wako wengi sana.
Okay, sana.
Kwa hiyo nasema mamlaka wanayo ya kuoversee kazi zote za sanaa katika nchi, na wana uwezo wa kufunga na kufungua. Lakini katika kila sheria moja, kama sheria inazuia ukuaji wa tasnia, sheria hiyo haifai. Lakini la pili, katika kila sheria kuna busara. Nilichofanya kwa Snura ni busara. Namuita Snura, ni kweli umefanya hii kazi, we mwenyewe unajisikiaje? Akasema hata mimi baada ya maneno ya watu wengi najisikia vibaya. Nikamwambia okay, maana yako wewe ulikuwa unamaanisha nini? Sasa bana, mimi maana yangu na aliniambia vizuri sana. Akasema maana yangu ilikuwa ni kueleza mtu ambaye ana uhusiano mmoja unaharibika, anaamua kurukaruka kama chura kutafuta mahusiano mengi, kwamba yale kutafuta mahusiano mengi sio dawa. Dawa ni kushughulika na uhusiano ambao unakupa tabu, vinginevyo ukiachana nao basi usirukeruke. Nikamwambia okay, kama lengo ni hili, kwa nini mnakata viuno, mmevaa kanga nusu, mnafanya hivi? Don't you see kwamba huu ni udhalilishaji wa mwanamke? Wewe kama mama. Nikamwambia hivi, naweza mimi nikakaa na mama mkwe tukaangalia hii video yako? Akasema kwa kweli ina tabu. Nikamwambia basi nenda ukarekebisha. Akasema hamna shida. Akaenda akarekebisha, akarudisha, nikaridhika, nikamfungulia.
Lini sanaa yetu itakuwa ni rasmi sasa kwa wasanii wa nyumbani Tanzania? Kwa maana kuwa rasmi ni kwamba siku moja tumuone mtu kama Diamond, acha na ukubwa wake ule alionao, au mtu kama Timbulo, watu kama kina Baraka Da Prince wanaenda benki kutaka milioni 100 wanaweza kupatiwa. Lini tunaiona Tanzania ambayo ina wasanii wa namna hii, kwamba unaambia bwana, hiki ni kijiji cha wasanii, hii ni nyumba ya Baraka, hii ni nyumba ya Barnaba, hii ni nyumba ya Diamond, hii ni nyumba ya Alikiba. Hawa walipata mikopo wakanunua hizi nyumba. Lini tunaiona hiyo?
Ndio hichi ambacho nilikuwa nakisema leo. Wasanii nchi za wenzetu zilizoendelea ndio watu matajiri sana sana, wana pesa nyingi, lakini trust me, huwezi kupata pesa bila ya kuingiza pesa. Na haiwezi kuingia pesa mahali ambapo hakuna ulinzi wa kisheria wa kuilinda ile pesa iingie, izalishe, itoke. Ndio formula ya pesa duniani kote kwa shughuli yoyote. Sasa lini mimi ninaona hayo matumaini yamekaribia sana, kwa sababu tayari mchakato uko mahali pazuri, na mimi naamini mpaka tutakapokwenda bunge la bajeti la mwakani tutakuwa sheria hii imefika mahali pazuri, itabaki tu labda michakato michache ya ndani ya serikali. Kwa hiyo hii sheria ikishaisha kabisa, una hakika wa kupiga hesabu ukasema Diamond atapata kwenye ringtone milioni 30, kwenye show zake atapata hichi, kwenye mauzo ya kazi zake za sanaa atapata. Leo wasanii wetu hawazalishi album. Why? Kwa sababu mfumo wa usambazaji ulikuwa umejaa manyang'au. Unatoa album leo, unazalisha kopi halali 1000, jamaa wanapiga kopi halali 300,000. Kwa hiyo jamaa wanakula, wewe unabaki na Sasa lazima pawe na mfumo ambao utamlinda huyu. Akizalisha kopi zake 1000 apate 1000, akizalisha 300,000 apate 300,000. Kwa hiyo tukiwa na mfumo huu ambao mtu una hakika, sasa itafika mahali kwanza wenzetu walikofikia ni kwamba msanii kama labda Diamond, let's say la Diamond, Darasa nani, anasema kwa mwaka nitatoa albamu 4, na anajikita kujifua kwenye hizo albamu 4. Anajua nikipiga albamu 4 nitatengeneza kiasi gani kwa albamu hizo 4, na nitazitengenezaje, nitaingiza kiasi gani. So ukishafika hapo, mnakwenda benki, mnakaa mezani, mnasema bwana, mimi nitapiga albamu 4. Albamu 4 nahitaji milioni 400, nitatengeneza bilioni 1. Cha kwako nitakulipa milioni zako 400 na interest yako milioni 200, milioni 600. Mimi cha kwangu milioni 400 faida tapata. Wakati huo umeshamlipa kila mtu. Mnakaa mezani mnapiga hesabu kwa sababu sheria ipo inamlinda. Kwa hiyo kusema lini, nasema ninayo matumaini kwamba kufikia mwezi wa 7, wakati tunamalizia bajeti, mpango wa bajeti, na kama Mwenyezi Mungu atatupa uzima, Magufuli akapendezewa niendelee kuwepo nikisaidia hapa, tutakuwa tumefika mahali pazuri. Na hata kama sio mimi, wito wangu nausema lazima tuweke sheria iendeshe, isimamie sanaa yetu. Vinginevyo tutatwanga maji kwenye kinu, watu watakuwa wanainuka, baadaye wanapotea. Na ukiangalia iko hatari kubwa sana ya wasanii wetu. Unakuwa na jina kubwa, unakuwa maarufu, huna pesa, matokeo yake unapata frustration. Ndio maana unajikuta wanaingia kwenye madawa ya kulevya, wanaingia kwenye ulevi wa kupindukia, wanaingia mahali wanaanza kufanya mambo ya ajabu, na yote ukiyaorodhesha yanapunguza uwezo wao, wanaanza kudidimia, wanadidimia, wanadidimia, wanapotea. Ninatamani Tanzania ambayo itakuwa na wasanii wakafikisha umri wa watu wazima kama akina Mwanukuzi wale nani wa Zambia yule, tupate wanamuziki wetu wawe watu wazima ni kama akina King Kiki. Ukiangalia muziki wa Bongo Flava, kama hatutarekebisha hizi sheria, watafika mahali watapotea. Na watapotea wai, watakutana na frustration kubwa, kwa sababu kadri unavyokuwa unaanza kukabiliana sasa na majukumu mengine ya kimaisha. Ukishindwa kuyatekeleza, unasema mimi ni maarufu lakini siwezi nika afford kushughulikia maisha yangu, familia zetu hizi ni extended, watu watakuja, utafanya hivi. Ukishashindwa hapo unapoteza mwelekeo. Sasa sisi tunataka tuiokoe sanaa yetu hapo. Lakini kubwa jingine, lazima sheria hizi pia ziilinde sanaa yetu hata nje ya mipaka ya nchi yetu. Na hapa tukifanya, maana yake leo ukizungumza Afrika Mashariki unazungumza soko la watu zaidi ya milioni 100. Soko hili litabaki kuwa kwenye makaratasi kama hatutungi sheria zitakazoilinda kazi yetu, hata ikienda Kongo, ikienda Sudan, ikienda Kenya, ikienda Rwanda, ikienda Burundi, ikienda wapi, kazi hii ibaki imelindwa. Sasa lazima tuwahi mapema, sheria itungwe mapema, kwa sababu tukichelewa sanaa itadumaa. Ikidumaa tena mmepoteza. Hapa ilipofika inakuwa vizuri. Kwa hiyo lazima tutunge sheria mapema, tuiwahi kabla haijadumaa, ili iendelee kufanya nini? Kukua. Kwa hiyo hata kama sio mimi, hata kama waziri atakuwa mtu mwingine, lakini hili ni jambo la msingi, lazima lifanyike, na wadau lazima wasukume hili jambo lifanyike, wadau washirikishwe, ifanyike nguvu kubwa, hata kama ni kufanya kwa dharura, lakini sheria hizi zitungwe ili tutoke hapa tulipo.
Sasa unaisikiliza XXL, hii ni special interview au exclusive interview na Mheshimiwa Nape Nnauye, Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, ambaye leo kaamua kuketi na sisi kwenye XXL kuzungumza naye. Tumezungumza vitu vingi kama umevimiss, tumezungumza kuhusiana na issue ya wasanii kufungiwa. Kwa mfano kama mwaka huu 2016 kuna Nay wa Mitego, kuna Snura, Roma pia tuliwahi kusikia. Lakini tumezungumzia album. Nataka tujue kama waziri, wasanii wameacha kutoa album. Wizara yako ina mkakati wote wa kusaidia wasanii wa muziki wa kizazi kipya kurudisha album sokoni?
Sana. Na mimi ninaamini, mimi bahati mbaya au nzuri, mimi ni muumini wa album. Na ninaamini kwamba tutapiga hatua zaidi kama wasanii wetu watarudi kwenye kutoa album, kwa sababu sasa hivi wanategemea mapato yao kwa show.
Na namna Magu alivyobana mtaani, hizo hata shows zenyewe nadhani hazilipi sana. Bila shaka ataachia baada ya muda, lakini tayari utamaduni utakuwa umeshifti kutoka ule utamaduni wa kula bata sana. Sasa katika mazingira hayo, ukitegemea show peke yake utadoda. Sasa natamani warudi kwenye show. Mimi nimekutana nao wengi, nimefanya mwenyewe, nimekwenda kama waziri kwenye ofisi zao, tumekaa, tumezungumza, nimewaita ofisini, tumezungumza. Tatizo kubwa ni mifumo ya usambazaji wa zile album zilikuwa zinaacha kulipa kwa sababu pirates walikuwa wamezagaa kila kona. Sasa ni kazi ya serikali kuwalinda wasanii wake na mikono ya hawa pirates na hawa ambao wanazivuruga kazi. Mipango yetu ni nini? Mipango yetu tumezungumza na watu mbalimbali ambao wameonyesha interest ya kuwekeza kwenye mifumo mizuri ya kuzisambaza kazi za sanaa. Mifumo hii ikiwepo, una hakika kwamba nikipeleka master yangu kwa kampuni A nitapata ninachotakiwa kukipata, na kazi yangu mimi kama serikali ni kulisimamia hilo. Wameshaonyesha watu wamekuja kwetu wizarani, wametuonyesha kwamba inawezekana, na nimeipitia sana, tumepitisha kwa wanasheria na tunataka sheria ilinde kiasi kwamba ukisaini mkataba, albamu yako ukiipeleka, uliyempa akifanya ujinga auzee jela. Tukifika hapo tutapona. Na sisi kama serikali tunaamini hii ndio njia sahihi ya kuwarudisha wasanii wetu kwenye album. Inaacha kumbukumbu, lakini pia inakupa prediction ya pesa unayotakiwa kupata. Vinginevyo ukibakia na show huwezi ukazipangilia. Kwa mfano kwa mwaka nitakuwa na show 10. Unaweza wakakubuku 10, ukaitwa watatu wanne. Lakini album una hakika nayo, nitazalisha CD 200, hata kama zikibuma vipi nitauza CD labda 150. Kwa hiyo unakuwa na hakika, na mimi nataka huko ndiko tufike. Tukiwa na hakika ya unazalisha nini, unapata nini, mitaji ita flow, itakuja mitaji mingi sana, na huku ndiko kutakakolipa.
Sasa na B12 pia alikuwa na swali. Haya, swali la B12.
Ai, tulia hapo hapo askofu bana, maana unauliza maswali mengi sana yani unajua zile.
Swali konki. Yeah.
Mheshimiwa, mimi nataka kufahamu Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo imejipangaje kwenye kusaidia lebo kubwa ambazo zimeanza kuinvest kwa wasanii wa ndani? Tumeona Sony Music wamemsign Alikiba, WCB ya Diamond imesign na Universal Music. Tunataka tupate majibu ya wizara kama wizara, nyie mmejipangaje?
Kwanza mimi naamini mfumo wa lebo una security kubwa, kwa maana ya kwamba unasaidia kutoyumba ovyo. Wako wanaopinga na wana hoja zao, lakini mimi ninaamini ni mfumo mzuri. Na ukiangalia hata hao wa nje wanajihisi wako salama zaidi kusaini na mtu ambaye ana jambo kubwa. Kwa hiyo sisi kama wizara, moja ni kwamba sheria tutakazozitunga zita accommodate namna ambavyo huyu msanii wetu atabaki salama hata anaposaini na mkubwa zaidi ulimwenguni, kwamba bado alindwe, na iko possible kwa sababu ziko sheria za kimataifa ambazo kama nyinyi huku nyumbani hamjazi accommodate, hata kama huyu mtu wenu akienda nje akidhulumiwa hana uwezo wa kushtaki kwa sababu nyumbani kwake hawajaliridhia. Na ni taratibu za kimataifa. Kwa hiyo sheria tutakazozitunga zita accommodate na tutahakikisha tunasaini hiyo mikataba ya kimataifa ili wasanii wetu waendelee kuwa salama. Lakini kama wizara tukisharekebisha hili swala la flow ya capital kwenye kazi ya sanaa, maana yake watu wetu watakuwa na kazi nzuri zenye kiwango. Ukiwa na kazi yenye kiwango, mtu yoyote atapenda kufanya kazi na wewe ulimwenguni, kwa sababu leo Diamond Ameimba na kina Papa Wemba marehemu, akina nani, ni kwa sababu ya kazi yake nzuri. Alikiba mpaka ameonekana ni kwa sababu ya kazi yake nzuri. Kwa hiyo moja, wanasema you make your house in order, ili nyumba yako ipendeze upate kuuza vizuri nje. Kwa hiyo kazi ya serikali ni kutengeneza haya mazingira pia. Tumlinde akitoka, lakini tumtengeneze kabla hajatoka aweze kutoka ili wamuone. Lakini pia kwa kutumia balozi zetu. Unajua Diamond alitokaje? Alikwendaje Marekani? Ilikuwa wish will ya Jakaya, rais mstaafu wa awamu ya 4. Akamwalika alika hivi, na mimi nakumbuka nilishiriki nikiwa katibu mwenezi, tukafanya show Marekani pale za wana CCM, akaalikwa Diamond, halafu akaanza kuonekana. Kwa hiyo watu wanaanza kuulizana hivi, huyu nani? Nani amekuja? Mbona show yake ni talk of the mjini hapa? Mkishafika hapo manake mmemu expose, mmempeleka mahali ambapo anaweza sasa akaanza kupata watu wa kukutana nao, wa kuzungumza nao. Kwa hiyo namna ya kufanya ni hiyo. Mwatengeneze nyumbani wafanye kazi nzuri, lakini mtumie mifumo yenu sasa ya kiserikali zikiwemo balozi zetu. Si vibaya balozi zetu za nje, Uingereza, Marekani, Ufaransa, wapi, wakaandaa kwa kushirikiana na wenyeji pale, wakaandaa maonyesho kadhaa, wakawaita watu wetu, wakaenda kwenda kusaidia na wakati mwingine wakitokea kule ni rahisi kuwakutanisha sasa na wanamuziki wakubwa, alafu wakaanza, inaanza ni kama jambo dogo hivi, lakini baadaye inakuwa jambo kubwa.
Nice. Yeah.
Okay, da, sawa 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 sawa.
Uliza basi nawe swali, maana wewe mzee unaweza.
Bwana askofu, sogea kwanza, mwambie askofu asogee kidogo. So anyway, Waziri, mimi ningependa kujua kwa kuwa serikali tayari imeshatambua kwamba sanaa imekuwa ndo kazi na ni kazi rasmi na vitu kama hivyo, kuna namna ambavyo mnafikiria labda pengine kusaini wasanii kujiunga na mifuko ya hifadhi ya jamii?
Mifuko mingi ya kijamii inapenda kumchukua mtu ambaye ana hakika ya kipato chake fulani, hata kama ni kidogo, lakini una hakika nacho. Na ndio maana nikasema tukishamaliza ule kuweka legal framework ya kusaidia kujua kipato cha msanii, ni rahisi sana kumuunga na hii mifuko. Sio tu mifuko ya kijamii, lakini ni pamoja na huduma kama za bima ya afya na vitu vingine. Leo inasikitisha, unaweza ukamkuta msanii anaumwa, hana huduma yoyote zaidi ya kuchangiwa changiwa na wenzake, lakini amefanya kazi kubwa sana. Nimewazika mi baadhi ya wasanii hapa, kina mzee Mapili, kina nani. Ukienda ukiambiwa alivyougua mpaka alivyokufa, unaona kwamba ingewezekana kupata huduma kama ingekuwa hii mifumo imetengenezwa. Kwa hiyo na ndio maana mwanzoni pale mahojiano yangu hapa nikasema kwamba liko jambo moja tukilifungua litafungua mambo mengi sana, na jambo hilo ni la sheria. Tukilifungua hili litatupeleka huko kwenye mikataba ya kulazimisha kwamba wewe msanii leo mtu kama Diamond ana wasanii chini yake, na hapa ni vizuri akili zetu zisimwangalie mmoja, ziwaangalie Diamond na watu wake. Kuna madansa, kuna wapiga vyombo, those who makes Diamond kuwa Diamond. Hawa nao lazima tuhakikishe wanalindwa na sheria. Sheria imlazimishe kwamba ukiwaajiri lazima uhakikishe, kama ambavyo leo sheria inamlazimisha mwajiri mwingine kwamba lazima apeleke makato ya mifuko ya kijamii, naye huyu alazimishwe na sheria kwamba watu wako lazima wapelekee makato ya mifuko ya kijamii, lakini pia lazima wainsure na bima mbalimbali zikiwemo hata bima za ufanyaji kazi katika mazingira magumu.
Tumezungumza kuhusiana na sanaa kwa muda mrefu sana. Hebu twende upande wa pili wa michezo. Tunaona kwa mfano nchi nyingi zilizoendelea wanafanya vizuri sana kimichezo. Inawezekana isiwe sana, lakini unaona kuna ngazi fulani watu wakifika hapa wanafanya vizuri. Kibongobongo tunaona watu wanaamini ili timu iwe nzuri lazima atoke kocha kutoka nje kwa ajili ya kuifundisha ile timu. Tunasikia bwana ametoka kocha kutoka Brazil amekuja kufundisha timu fulani labda inacheza ligi kuu. Ametoka kocha sijui kutoka wapi amekuja kufundisha Timu fulani. Sisi kama Tanzania au wizara yako ina mpango gani zaidi wa kujipanga kuhusiana na ngazi ndogo ndogo zile? Tunaona mfano nchi zingine kuna academy, watoto bado wadogo wanafundishwa mpira, wanafundishwa michezo, au UMITASHUMTA, UMISETA. Unasikia waziri huyu akija ametoa, waziri huyu amekuja ameirudisha. Wewe sasa hivi ndo waziri mwenye hii dhamana, kwako umejipangaje na hili?
Swali hili pana kidogo, lakini kwenye michezo kuna mambo matatu makubwa ambayo nayo tukiyaweza tutakuwa tumetoka hapa tulipo. Watu wengi wamejaribu sana kutoa sababu mbalimbali lakini zote zinajumlishwa kwenye mambo matatu. La kwanza kubwa lipo hilo la mfumo wa kisheria. Ni la msingi sana, la msingi sana kwa sababu tunao wachezaji wetu leo wanachukulia michezo hata wa timu ya taifa kama vile ni by the way, hachukulii kwamba ndio maisha yake. Na kwa nini hachukulii ndio maisha yake? Kwa sababu halindwi na sheria. Kwa hiyo anaona bora niende kucheza niingize kidogo, lakini wakati huo niuze chips nifanye jambo jingine. Sasa ukiwa na mchezaji wa namna hiyo ambaye anafikiria chips zangu jioni naenda kuuza, hawezi kufanya vizuri. Kwa hiyo la kwanza hilo la sheria, sheria lazima imlinde kwamba tuwe leo na wachezaji wanaofikia mahali wanakuwa na mikataba kwamba ni maisha yake. Mimi nimeongea na Samatta, akikueleza maisha anayoishi kule aliko tofauti kabisa na maisha hapa. Ana ratiba ya kuamka, ya kula, ya kufanya mazoezi, ya kulala, ya kufanya hivi. Maisha yake yako programmed. Lakini utajituni tu kwenye ile program kama una hakika kwamba unalindwa na sheria. This is one, sheria. La pili kubwa, lazima nchi yetu ijikite kwenye kuwatengeneza wakiwa wadogo. Yaani tuache kudandia gari ikiwa tayari imeshakolea. Tunataka kuwakunja samaki wakiwa wameshakauka. Inakuwa ngumu sana. Sasa tunakwendaje huku? Tayari nimeweka mipango mizuri sana. Tumekuwa hapa na michezo ya sekondari na shule za msingi, UMISHUMTA na UMISETA. Bahati mbaya hii michezo ukiangalia vizuri imegeuka kuwa matamasha, kwamba watu wanacheza, wakifika climax ile mashindano ya kitaifa, wakimaliza kila mtu anapanda basi anarudi alikotoka, hakuna mwendelezo wa pale. Sasa hili ni tatizo la msingi la kwanza. La pili, hatuna infrastructure sasa hata katika hayo mashule. Tulichopanga sisi ni nini? Tulichoamua sisi tu concentrate na shule chache. Kwa mfano mpango ambao ndio tutautekeleza mwaka 2017 katika mashindano ya UMISETA na UMITASHUMTA ni kwamba washindane mpaka wafikie level ya taifa, lakini tutawachuja wale kwa mashindano ya sekondari, mfano wale ambao wamefanya vizuri kwenye michezo mbalimbali, the best wale waliofanya vizuri, tumechagua shule mbili mbili katika kila mkoa ambazo hizi tutazipelekea miundombinu, tutazipelekea walimu. Hawa waliofanya vizuri wapelekwe kwenye hizi shule. Kwa hiyo inakuwa ni some sort of academy, lakini wanaendelea na masomo yao ya kawaida yale, lakini wakati huo wanakuwa na miundombinu ya michezo, wana walimu wa michezo, wana nini. Kwa hiyo yale mashindano yatakuwa na matokeo fulani kwamba wakicheza vizuri, una uhakika kwamba nikicheza vizuri nitahama kutoka kijijini kwangu, nitakwenda kwenye shule ambayo ina infrastructure za michezo. Hatuwezi tukasupply infrastructure nchi nzima, ni ghali sana, lakini tutasupply kwenye hizi shule. Shule za msingi tulichopanga ni walau kuwa na shule moja kwa kila wilaya ambayo wale watoto wa shule za msingi wakicheza vizuri wanachukuliwa wanakwenda kuwekwa pale. Halafu hivyo hivyo mna kwenda juu. Changamoto ya tatu kubwa sana, Kiingereza tunaita financing of the sports. Process ya kufinance michezo katika nchi yetu ni process ambayo haina mfumo rasmi. Kwanza serikali haitengi hela ya kutosha kwa sababu budget ndogo. Ndio maana hapa unakuta hata timu zetu za taifa wanakwenda kimaskini sana. Mna afford kuwanunulia labda watu wanakwenda Olympic, mnawanunulia tracksuit. That's it. Na nauli kidogo. Duniani michezo namna hii serikali haitengi hela kubwa, lakini mnakuwa na mfumo wa kufinance michezo. Sasa hapa kwetu sisi tumeanza mchakato, wa kuanzisha mfumo wa kufinance michezo katika nchi yetu. Duniani michezo inakuwa financed na pesa zinazotokana na bahati nasibu. Na that's the only way. Nenda Brazil, nenda Uingereza, nenda wapi. Hapa kwetu sisi bahati nasibu iko Wizara ya Fedha, wakati mwingine hata kuchezwa haichezwi, lakini ilani ya uchaguzi imetuambia tuanzishe bahati nasibu ya michezo, and we'll do this. Na hii itakuwa ni solution ya financing. Kenya hapa wameweza leo, wana finance timu zao, wana finance riadha zao, wana finance sijui vitu gani kutokana na pesa inayotokana na bahati nasibu, kwa sababu bahati nasibu ni mchezo ambao watu wanacheza sana, na wakijua na kwamba mwisho wa siku ile hela inakwenda kusaidia michezo, itachezwa sana sana. Na tumepiga hesabu ni hela nyingi sana sana, kiasi kwamba kama tukiweza kucheza bahati nasibu katika nchi hii, na watu wako wengi sana na watu wanapenda michezo, watacheza bahati nasibu, hela itapatikana, tuta finance michezo yetu. Tukisha finance michezo, siku hizi ni biashara. Wakishaona tunafanya vizuri, haya makampuni yote makubwa unayoona yatakimbia, yatakuja hapa. Ndio maana nikasema katika hizi tasnia hizi lazima uingize hela kidogo ili uvutie hela kubwa.
Uinvest kidogo.
Tuliwahi kukutana na hawa, kuna timu moja ya wachezaji wa kutumia viatu vya matairi pamoja na mpira wanaitwa rollball. Tumewahi kukutana pia na wachezaji wa michezo mingine ambayo katika nchi nyingine ni michezo ambayo ni michezo mipya lakini ndo inatambulika kitaifa. Wizara ina mpango gani katika kutambua michezo mipya kwa ajili ya kuhamasisha vijana wajiunge iwe rasmi?
Sisi tuko wazi, tuna Baraza la Michezo la Taifa ambalo ndio kazi yake kusajili michezo mbalimbali. Tunawakaribisha, tumesajili mingi tu, nimeingia pale yako watu wameleta maombi, wakileta wanaelekezwa vigezo vya kuvifanya ili msajiliwe, wanasajiliwa na wanasaidiwa. Ilikuwepo hoja na ilikuwepo bungeni hata mtaani kwamba tuchague baadhi ya michezo tuwekeze katika hiyo ili tufanye vizuri. Na mimi kama waziri, imani yangu ni kwamba na serikali imani yetu ni kwamba tusichague michezo, wacha tucheze michezo yote, itakayofanya vizuri ndio tutakayoenda nayo. Kwa sasa ambapo bado average ni kama ni sawa, ni bora michezo yote ikafanyika. Na katika spirit hiyo maana yake moja tu kwamba tuko tayari hata kusajili michezo mipya kama itatusaidia kufanya vizuri zaidi.
Alright, kutoka A-Town 88.1 Askofu TZA pamoja na Sudi Breezy wanazungumza na Mheshimiwa Nape Nauye na unamsikiliza moja kwa moja kupitia The People Station Clouds FM. Sasa muda umeenda sana Askofu pamoja na Sudi.
Umeenda kinoma noma. Da.
So design kama ya nyie endeleeni kupiga story alafu tuziweke kwenye ya, hata kwenye XXL wiki ambayo inakuja and then tutasema nazo.
Endeleeni kupiga story. Bongo Flava hata kesho. Yeah, sure.
Ila mheshimiwa, tunakushukuru sana kwa time yako na tunakutakia heri ya sikukuu ya mwaka mpya, na hii mipango ambayo umeizungumza right now, I hope itakuwa reality kwa mwaka wa 2017 na Mheshimiwa Magufuli atasign kile ambacho utakuwa umempelekea kutoka wizarani kwako, au sio bana ya?
Yeah. Itafanywa kazi. It's for the good, yo.
Mami Baby alikuwa anasikiliza kwa makini sana, nimependa umakini wako.
Tamuuliza maswali baadaye au tamchapa baadaye.
Baadaye.